Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema katika kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu, Bara la Afrika linahitaji kuendeleza jitihada za kuanza kuzalisha chanjo, bidhaa za afya pamoja na kuwa na mifumo ya uangalizi itakayowezesha kutambua mapema viashiria vya ugonjwa huo. Dr. Mpango amesema hayo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika kuhusu hali ya kipindupindu barani Afrika uliofanyika kwa njia ya mtandao. Aidha, amesema katika kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu, Tanzania imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuunganisha nguvu ya pamoja kwa kushirikisha sekta zote muhimu kukabiliana na hali hiyo pamoja na kutumia rasilimali za ndani katika kupambana na ugonjwa huo.
To combat the spread of cholera, Tanzania has undertaken several measures, including joint efforts involving all key sectors in response to the outbreak, strengthening community engagement through public health campaigns using the media and involving communities, religious and traditional leaders, intensifying school-based hygiene education awareness programs, WASH interventions, intensifying case management and ensuring sustained availability of critical commodities, supplies and measures to prevent cross-border transmission. But we have also increased domestic resources to fight this particular problem. Trend analysis for my country shows a decreasing pattern. But furthermore, it is clear to us that cholera stems from sectors beyond the traditional health sectors. And therefore, the measures needed to prevent and control cholera must be geared towards the collective efforts that are continuously implemented using sector-wide approach in order to achieve cholera control in the most affected localities. The Africa region need to adopt a comprehensive multisectoral approach, including provision of safe water, improved latrines, wastewater management systems, comprehensive public education on good hygiene practices, such as boiling of drinking water and regular hand washing. But going forward, we need heightened surveillance for early detection, estimation of morbidity and mortality, assessment of size, extent and spread, but also manufacturing vaccines, medical products in Africa is necessary to fight against cholera. But we also need strengthened health systems, but also work for peace in conflict countries in our continent.
Mkutano huo ulioratibiwa na Kituo cha Afrika cha Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa umehudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali, viongozi mbalimbali katika sekta ya afya, maji na fedha pamoja na mashirika ya kimataifa ikiwemo Shirika la Afya Duniani na Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Watoto UNICEF.